Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, karibu sana katika channel hii. Siku ya leo nataka tukazungumzie ndoto tano za baraka ambazo ukiziona kwenye maisha yako zinaashiria baraka kwenye maisha yako, kwa sababu watu wengi wanaoteshwa ndoto, lakini ni vigumu sana kuyajua, ni vigumu sana kujua nimeoteshwa nini, inaashiria nini. Watu wengi hapo sana wameshindwa kujua ama wameshindwa kuyagundua ama wameshindwa kutafuta utafsiri ya ndoto. Siku ya leo nataka nikakuoneshe ndoto tano ambazo ukiziota kwenye maisha yako yanaashiria baraka katika ulimwengu wa kiroho. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umelike, alafu pia umeshare, alafu pia comment mahali hapo. Ni ndoto gani ambazo unatamani sana kujua, ama ni ndoto gani ambayo imekusumbua sana, unaoteshwa ndoto unatamani kujua tafsiri yake, yani amekusumbua sana, na itakuwa sana baraka kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, wakati unaoteshwa ndoto umepokea pesa za kigeni, noti za kigeni ama ya nchi yako pia, aidha ni Kenya, Tanzania, Uganda. Wakati unaanza kuoteshwa yanaashiria baraka. Ama wakati unaoteshwa ndoto umepokea pesa kwa simu yako, alafu ile pesa ukaenda kuzitoa ukapatiwa noti, yanaashiria baraka kwenye maisha yako. Wakati unaoteshwa ndoto unaanza kuona ni kama mvua yanakunyeshea, alafu katika yale mvua unarukaruka ukicheza. Mvua yanaashiria baraka wakati yanaanza kukunyeshea, aidha ni manyunyu ama aidha ni mvua kiasi gani, wakati inaanza kukunyeshea yanaashiria baraka katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu mvua ni baraka, na wakati inaanza kukunyeshea inaashiria baraka katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto ya tatu, wakati unaanza kuoteshwa ndoto upo shambani unalima, aidha uko shambani unaandaa shamba na ile shamba umetengeneza vizuri sana, yanaashiria baraka. Ama uko katika shamba unavuna mavuno, yani mavuno ambazo zimenawiri sana, aidha ni machungwa yale nzuri nzuri, ama maembe ile nzuri nzuri, ama avocado ile nzuri nzuri, ama hata mahindi ile nzuri nzuri, yanaashiria baraka katika ulimwengu wa kiroho. Wakati unaanza kuoteshwa ndoto kama hizo, yanaashiria baraka nzuri sana katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto nyingine, wakati unaoteshwa ndoto na mtoto msichana, ama umeoteshwa ndoto mtu amekupatia mtoto msichana, ama katika harakati zako za kutembea ukapatana na mtoto msichana ukamchukua ukaanza kumsafisha, hiyo ni baraka zako katika ulimwengu wa kiroho. Mtoto msichana anaashiria baraka. Wakati unaoteshwa ndoto umepatiwa mtoto msichana, ama unaoteshwa ndoto uko tu na mtoto msichana, hujui ametokea wapi, uko tu naye katika mkono, yanaashiria baraka kwenye maisha yako. Mtoto msichana amebeba baraka katika maisha yako. Ndoto nyingine, wakati unaoteshwa ndoto uko na watu mashuhuri, either president ama mtu mkubwa katika nchi, ama watu wakubwa sana, either wasanii wakubwa wakubwa, hizo ni baraka kwenye maisha yako. Wakati unaoteshwa ndoto kama hizo, kuna baraka fulani ama kuna kiwango fulani ambaye Mungu anaenda kukuinua, sababu mahali ulipo hapo sio mahali pako. Kuna kiwango fulani Mungu anaenda kukuinua, kwa sababu anaanza kukuotesha ndoto ukiwa na watu mashuhuri sana. Mtu wa Mungu, hizo ni ndoto tano ambazo ukiziota kwenye maisha yako yanaashiria baraka. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha umesubscribe, umelike, alafu pia umeshare, alafu tena ucomment mahali hapo ni ndoto gani ambazo unatamani sana kujua, umetafuta tafsiri yake umeshindwa, comment mahali hapo kwenye comment section, nitakuwa baraka sana kwenye maisha yako. Ubarikiwe na